Bismillahir Rahmanir Rahim.
Karibu dada.
Asante.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naomba nipatie viazi vya 2000, nyanya za 500 na vitunguu vya 500.
Dada. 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 Yeah. Huyu binti atakuwa anakaa mtaa gani huyo? Sijawahi kumuona hapa mtaani. Atakuwa mgeni huyo. Kondo. Kondo. Nishikie genge langu natoka kidogo. Haya.
Toba. Ina maana anakaa kwa Sheikh Bula. Sasa atakuwa nani yake yule? Maana sijawahi kumuona. Sasa naanzaje jambo kama hili yani? Maana Sheikh Bula yule shehe wangu, mwalimu wangu, alafu namuonea aibu. Chai bora, chai bora, chai bora, chai bora.
Karibuni.
Ah, shukrani, shukrani.
Karibuni sana. Jisikie uko nyumbani.
Huna mazoea ya kuja kwangu, ingawa tutakutana, salamu alaikum, wa alaikum salam. Kwa hiyo najua liko neno. Najua liko neno. Karibu, karibu baba.
Kama ulivyozungumza, neno lipo. Nadhani unamfahamu Bwana Habud, kijana wako, mwanafunzi wako. Sasa ana neno au ana jambo kwako. Umeona, anashindwa kuzungumza. Kwa akanifuata mimi, akasema je, nimzungumzie. Na neno lenyewe ameona jiko nyumbani kwako. Ehe, kwa hiyo anataka kuposa, anataka mke. Tumpatie kijana wetu apate utulivu.
Sawa. Sawa. Labda Bwana Abudu,
Naam.
unamfahamu huyo binti wewe?
Nilimuona mara moja.
Ulizungumza naye? Mimi nataka nikuweke wazi ili umfahamu, halafu wewe utachukua maamuzi. Kijana wangu huyu, mjukuu wangu, ni mtoto mzuri ukimwangalia katika haiba yake nje. Mashallah, Mungu amemuumba na amefanya kazi yake, ameumbwa. Lakini tatizo lake moja, huyu mjukuu wangu, huko alikotoka kwa wazee wake walishindwa, ndio akamleta hapa. Yaani ni mtu ambaye ametumia muda wake mwingi kufanya mambo yasiyokuwa mazuri. Waswahili vijana wa siku hizi wanaita kudangadanga. Kapiga piga sana mitaani huko. Mimi sitaki kukupa kitu kesho ukasema nimekuingiza kwenye msitu. Mimi nataka nikupe kitu mwanangu, kesho useme shekhe wangu amenipa kitu. Huyu ni mjukuu wangu, alishaolewa chuo kimoja akaachwa. Lakini unajua maradhi ya mahaba yako ndani ya moyo, na kama maadamu mwenyewe moyo wako umeamua, moyo wako umechagua, na unaona labda unaweza, tara Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kheri katika mikono yako akabadilika, au sio bwana? Huwezi kujua. Kwa hiyo mimi naomba niliweke wazi hivi ili baadaye lisije lawama likawa kwangu.
Bwana Bula, nimekusikia vizuri, umezungumza na uzuri wa jambo lenyewe, mhusika mkuu yupo. Itabidi tumsikie atasema nini na yeye. Bwana Habud, nadhani umemsikia mzee alivyozungumza. Kwa hiyo tusikie neno lako na uzungumze hapa.
Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma, Abudu kaleta chuma.
Chai bora, tutolee mabegi kwenye buti huko.
Tumpokee mikononi mtume huyo. Sufuria jeusi. Sina hata siwaya leo. Naogopa kwenda dukani kama nini. Hivyo hivyo itajulikana bana.
Odi odi odi. Asalamu alaykum. Wenyewe nimewakuta.
Waalaikum salaam. Hapana, wenyewe hawapo. Hatutaki wageni, maana chakula kidogo hakitoshi.
Ala, basi kama wapo, ila nilikuja kuleta zawadi ya Shekha mke wa Abudi, ila kama wapo narudisha dukani.
Subiri. Wewe usikii vizuri? Masikio yako yana matege au hujui Kiswahili? Nimekwambia hivi, Shekha hayupo, ila mumewe Abudi ndo hayupo. Leta nione.
Vipi? Hujaipenda? Kama hujaipenda lete nirudishe dukani.
Hapana Abudi, najua ya madela yanauzwa bei ghali sana. Siamini. Asante sana. Maana sikutegemea kama nitakuja kuvaa madela kama haya. Asante. Karibu tangulia mezani, maana chakula kipo tayari.
Haya, asante.